Kutoka makao makuu ya runinga Capuchin eneo la Karen, jimbo kuu la Nairobi. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa Mtazamo Katoliki. Na tukianza na taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kwamba si kawaida kwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu kuhudhuria misa ya kawaida ya saa 7 mchana katika kanisa kuu la Holy Family Basilica, lakini iwapo anahudhuria, habari ya furaha itatawala jimbo kuu la Nairobi na kanisa Katoliki kote nchini. Leo katika misa ya saa 7 ya mchana kutoka kanisa kuu la Holy Family Basilica, Askofu Mkuu Bart Van Megen, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Kenya, ametangaza uteuzi wa Padri Obed Muriungi Karobia kama askofu msaidizi wa jimbo kuu la Nairobi. Na taarifa hiyo kwa kina, mwanahabari wetu Asasha Elizabeth anatuletea.
So in Rome we are 12 o'clock today, and in Rome it is announced today that in Nairobi we have two new auxiliary bishops. If you look careful to the priests here on the altar, there are two who are a bit tense today, and one is Father Simon Peter Kamomoe.
Ni takriban mwaka mmoja baada ya kuteuliwa kwa Askofu Wallace Ng'ang'a na Askofu Simon Peter Kamomoe kama maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi, na baadaye wote kupelekwa kuhudumu katika majimbo tofauti. Askofu Wallace Ng'ang'a akiteuliwa kuwa askofu wa jimbo la kijeshi, naye Askofu Simon Peter Kamomoe akiwa askofu msimamizi wa jimbo Katoliki la Wote. Jimbo Kuu la Nairobi sasa limepokea askofu msaidizi mpya.
Today the Archdiocese of Nairobi gives thanks to God as we mark a joyful and historic moment in the life of our local church.
Baba Mtakatifu amemteua Monsinyo Obed Muriungi Karobia kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi. Uteuzi huu umetangazwa leo na afisi ya habari ya Vatican kupitia mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini, Askofu Mkuu Bart Van Megen.
Today, as I speak, the Holy See announces the decision of the Holy Father, Pope Leo XIV, appointing a new auxiliary bishop to serve alongside our Archbishop Philip Anyolo and the auxiliary Bishop David Kamau in shepherding the people of God in Nairobi. The new bishop-elect is a priest of the Order of the Friars Minor Conventual. He is a seasoned pastor, formator, and administrator, shaped by religious life and committed service to the Church both in Kenya and beyond.
Monsinyo Obed Muriungi Karobia ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Meru, akiwa alizaliwa tarehe 29 Juni mwaka 1979. Alitoa nadhiri za kwanza tarehe 24 Julai mwaka 2004, nadhiri za daima tarehe 10 Oktoba mwaka 2010 na baadaye kupewa daraja takatifu la upadri tarehe 28 Julai mwaka 2012. Baada ya daraja hilo, Padri Karobia aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa mkoa mpya wa MTK Francisco wa Asisi nchini Kenya mnamo Septemba mwaka 2019.
This appointment, I know it's going to be a challenging responsibility, but God is going to grant me the graces to be able to fulfill the role that the church has granted to me.
Kabla ya uteuzi huu wa uaskofu, alikuwa akihudumu kama kiongozi mkuu wa Franciscan Servants of Mary Queen of Love Fraternity, jamii ya mapadri na ndugu. Aidha, padri huyu mwenye umri wa miaka 46 amekuwa akihusishwa kwa karibu na ukuzaji wa mito ya kipadri ndani ya shirika la Conventual Franciscan Friars.
Ametembea nasi, amekuwa mnyenyekevu, aliwahi kuwa kiongozi wa shirika, mkuu wa shirika letu hapa Kenya, provinsi ya Kenya, na kwa kweli ameonyesha unyenyekevu mkubwa katika kutumikia mama kanisa na shirika kwa ujumla. Na kama tulivyoambiwa na mwakilishi wa Baba Mtakatifu, amehudumu katika nyanja mbalimbali katika kanisa na katika shirika letu, na mpaka kufikia uteuzi wake kama askofu alikuwa pia ndiye mhudumu mkuu wa shirika la Wafransiskani wa Maria kule Sultan Hamud. Ni jukumu.
Actually, we met first in 2002 When I joined postulancy, he was 1 year ahead of me, so we stayed together at that time. But then thereafter, we parted ways because I went for my studies in Italy and he remained here in Kenya. However, in 2019, we came back. I came back to Kenya 2018. And 2019, he was elected as the provincial of a province, as the first provincial in Kenya. And I worked as his vicar for 4 years. So we were with him in the office for 4 years. So he's a man that I've known for quite a long time, and I can see a lot about him, having worked with him, lived with him as in the formation house, and thereafter in the office.
Kwa uteuzi huu, Monsinyo Karobia anakuwa Mfransiskani wa kwanza wa Conventual kuteuliwa kuwa askofu nchini Kenya tangu shirika hilo kuanzishwa nchini Kenya mwaka 1984. Nikiripotia Mtazamo Katoliki, runinga ya Capuchin, mimi ni Asasha Elizabeth.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.